Karibu sana mwanangu.
Ndio.
Hapa ndo nyumbani, kama unaona gisi ilivyo hapa ndio nyumbani kwangu. Kuna kitu kimoja kinanikwaza maishani mwangu. Tangu nilianza hii kazi ya kutetea hii kijiji hii mjini yote, sijawahi kupitikana na hii nani majanga yananipitikania hii siku. Kuna watu fulani hivi wanaishi huku porini, wanajifanya eti hao ndio warebeli.
Warebeli?
Ndio warebeli.
Wakutokea wapi?
Sijui. Kuna wakati mmoja fulani hivi, siku ya kwanza nisikie habari yao huko, kuna mkaka mmoja hivi alikujaga hapa ananiambia wakati anatoka huku mashambani kwake huko, alikutana na wajambazi, alikuwa anabeba samaki yake na mpanga yake, wakamnyang'anya vyake na wakakimbia porini.
Ndio.
Kwa bahati mbaya tu yeye alikimbia, aliwashinda spidi, ndio maana alikimbia, na wangemkuta wangemuua. Kule kunakuwa mauaji mahalifu ya kawaida, sio ziaka. Manake wale watu sio wa ndugu wetu tena. Sasa jinsi na kuona hapa, niliona kamchekecho kako kidogo pale wakati napita pale, unafanya na wale watu wale wanatoka porini wale. Alafu sana nikaona kwenye roho yangu napata mpambanaji mwenzangu na dhamiri utakuja kunisaidia hii vita ninayo huku mjini.
Subiri kidogo. Bale batu benye nilipigana nabo ile siku pale ni wamoya kubale?
Ndo wao, ndo hao wao, ndo hao wao. Sasa kuna mkuu wao hivi sijui anaitwa Rick Robo. Rick Robo ndo jina yake. Sasa ule mkuu Ndio Rick Robo ndo huyo mkuu wao.
Rick Robo. Inaonekana kweli mlishateseka sana na ile situation.
Kibao kibao mwanangu.
Okay.
Inabidi tuongeze nguvu.
Wewe ujikaze, ubaite bale batu yako, ufanye mazoezi kidogo juu ya kwenda kupambana na bale batu.
Sijali, yameisha hayo.
Sawa, hakuna shida.
Kesho asubuhi nitaamuka na wapigia kila yeye anayejua iko kati ya ikundi atakuja hapa. Hapa ndo kwenyewe.
Okay.
Ndo nyumba yenyewe bazi ndo hii hapa. Wakati wote ikifikia muda siku 2 wanakujaga kwenye nyumba hii. Ila usikuwe na shaka. Kama nilivyokuambia, hao ndio vijana wangu, na kuna kosa mtu huyu anachunga ulinzi huku, kwa sababu sipendaki kuacha mjini na ikaa hivi, inabidi mtu aikae mwisho kule anachunga ulinzi. Hao ndio watu wangu wenyewe hapa. Huyu anaitwa Vita na huyu ndo Fit. Nadhani unawaona vizuri.
Nawaona vizuri kabisa. Maana haba babinti ndio wanatumika nabo.
Hawa ndio natumiga nao
mambo ya vita. Eske banawezaka kwanja kabisa vita haba?
Utaenda kuwajua huko huko wakati tutafanya mafunzo, ndio utajua kama nasema ukweli au la.
Mimi niko ona tu masura yabo biko tu na notion ya combat mais abeze weza kabisa kupigana vita kabisa.
Watu wa kazi hao, wewe unachukuliaje? Watu wa kazi hao, unaonaje?
Okay. Comme ça mimi naona hivi. Gisi huko na haba batu ifo bapite mu formation ya kung fu.
Ndio. Okay.
Ifo bafanye formation ya nguvu yenye wakati sasa tutaenda kule kukomba, ifo tuganye vita.
Kama nilivyokuambia, huyo mtu Rick Robo hivi sijawahi kukuonesha foto yake eh?
Ndiyo.
Hebu subiri.
Nionyeshe kwanza.
Huyo mtu ndio mtu hatari. Huyo mtu hatari ndo huyu, ndo huyu, Ndio huyu, huyu, huyu.
Njo huyu? Huyu njo mkubwa ubye iko nani?
Huyo kivita kwanza, kungumi kwanza, huyo ndo mwenyewe kibamba wanamtumainia huko kati ya pori, lakini ana mkuu wake ndo huyu.
Sio wanangu?
Ndio.
Huyu garçon nilishamuyo.
We tena?
Ndio. Nilishamjua huyu garçon. Wakati niko natoka kule kwenye nilikuwa tokea, nilishamjua garçon huyu. Nilishapigana naye vita. Unaona vile?
Nini?
Ndio.
Tena?
Nilishapigana naye vita. Njoo huyo garçon. Nijitiaka mwenyewe shiiwe kupikana me. Huyu kwa aweze nifanya kitu.
Unasema huyo alikupiga?
Ndio.
Na gisi mimi namujua huyo kungumi ni alikupiga kweli mwanangu.
Unipiga mimi?
Sio uziaka huyo mtu. Sio mzao huyo.
Sawa, hakuna shida, hakuna shida paske nakiokuta huyu garçon alishavuma sana huku kuhusu kung fu, alishavuma sana. Sasa wakati tutaenda kule, kama nitakutana na yeye hivi, utajionea wewe peke. Comme ça tunaenda kufanya kwa formation kidogo.
Kushe.
Stop! Tia silaha chini, silaha chini, mikono juu.
Shehe, ndio mtu ambaye nilikuwa nakuambia huyu, bwana chef.
Reza. Ndio chef huyu.
Ndio.
Tunamfungula basi.
Subiri kwanza kidogo. Moshe, hapa tuchukue watu wetu. Tuondoke nao, tusiwache huko.
Ndio. Hakuna shida boss. Bwana chef, tunatufunga hapa tunaenda kubeba bale bapiti basi.
Chef, subiri.
Hakuna shida.
Ndio.